Okay. Mimi kwa majina yangu kila mtu ananijua, na kwanza nataka nishukuru Wakenya na nchi za nje na viongozi wa Azimio na wale pia viongozi wale wako kwa mazungumzo, nataka kuwashukuru na pia nishukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kazi mzuri ambayo amefanya katika nchi yetu ya Kenya. Na kuna baadhi ya viongozi wale wadogo sana, watoto wadogo wale wamezaliwa juzi, ambao wamemkoseshea ama wamekosa heshima kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya vigogo wa siasa tunajua kigogo ambaye amebaki ni mmoja, na ni ukweli sana. Kwanza before niingie kwa topic, nataka niseme ya kwamba before uwatch video, subscribe na ushare na ucomment tafadhali. Hiyo ndio support utakuwa unanisaidia katika hii video. Na nataka nishukuru pia kwa followers wangu, masubscriber wangu 12,685. We thank you very much kwa kazi mzuri, na bado najua mtakuja kuongezeka. Na pia the same same, ukiwa pale una subscribe na uko na shamba unataka kuuza, plot unataka kuuza, ama unataka kwa kitu yako ya advertisiwe, na nipigia simu, tunaongea, tunaelewana na naweza advertise kitu yako. Nataka niseme ya kwamba nchi yetu ya Kenya mahali imefika, kwanza kila mtu anajua imefika mahali pabaya. Na mimi nataka niseme ya kwamba William Samoei Ruto alisema ya kwamba Raila Amolo Odinga anamshinda kisiasa ama historia ya siasa anamshinda, lakini mambo ya uchumi Raila hamshindi. Mimi nilicheka sana. Kwa sababu gani? Huwezi tuambia ati William Samoei Ruto, huwezi tuambia ati wewe uko better kwa uchumi na Raila ako better kwa historia, na ili hali sasa hivi wenye tunaongea kuna wananchi wale ambao wajakula lunch, na si mwananchi mmoja na si wawili na si watatu, zaidi ya watu 100,000 ama 400,000 leo hii wenye tunaongea hawajakula lunch. Zaidi ya watu 400,000 ama 500,000 leo hii katika nchi yetu ya Kenya, wengi wamefungiwa manyumba. Je, unaposema ya kwamba Raila Amolo Odinga anakushinda kwa historia na wewe unamshinda kiuchumi akuachie utengeneze, unamaanisha nini? Sasa zile watu wanahangaika Baringo, watu wanauana, Shakahola ndio hiyo watu wanauana. Yani kila mahali katika nchi yetu ya Kenya imekuwa ni vifo, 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 vifo. Kila mahali unatembea ni njaa, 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 njaa. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, usijione wewe ni better, usijione wewe ni better than kuliko wengine. Na jana ulisema ya kwamba wewe sio mzuri kwa hiyo kazi ambayo umepewa na hakuna mtu amekupea hiyo kazi. Hiyo kazi ukumbuke ya kwamba na kukumbushanga ni wewe mwenyewe umejiandika. Hakuna mwananchi aliamuka asubuhi akakuja akakupigia kura. Kura zote zilielekezwa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Lakini kwa sababu ulikuwa umeongea na Chebukati mapema na yeye ndio chairman wa IEBC, ukamhonga pesa ndiye akakutangaza. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, hii mambo ya server ambayo anaongelea kila wakati, mimi nimekuja kurealize server ilifunguliwa wakati Serena 4 walijitoa. Watu wanne wakasema umeshinda, watu watatu wakasema Ruto umeshinda. Na mimi sioni haja ya kuongelea mambo ya server kila wakati, server kila wakati, server kila wakati. Sisi tunataka ifike kikomo mambo ya kuiba kura katika nchi yetu ya Kenya. Hiyo ndio sisi tunataka, kwa sababu tuko na viongozi wale vijana wadogo wanatoka nyuma wanakuja kuwa viongozi ama wanaitamani hiyo kiti. Haitakuwa kila election tunaibiwa, kila election ati Mkale na Mkikuyu wanashikana, mmoja anakuwa president, Mmoja anakuwa deputy president. Bwana, hiyo mchezo sisi hatuwezi kubali na hatuwezi allow hata dakika moja, hatuwezi allow. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nimeona wananchi wanaanza kunipigia simu ati oh, Raila ameshikana na Ruto, oh, sijui amekuwa kwa matanga huko, oh, sijui amekuwa Kasarani kwa michezo, oh, jana walikuwa pamoja. Mimi nataka niwaambie namna hii, Raila Odinga si mjinga, ni kiongozi ambaye ako na akili yake na ni engineer na ni mtu ambaye anajua ile kitu anafanya. Hiyo ndio point number one. Point number two, William Samoei Ruto si Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alimtafuta. Wakati Raila Amolo Odinga alisikia kiongozi wa Mau Mau amekufa, yeye kama kiongozi angeenda pale matanga. Alienda matanga na akaambia Ruto, au wananchi, ni vile wewe hauambii ukweli, watu wanaumia, mambo ya tax punguza. Ruto akajitetea ati oh, ati mambo ya tax nimepunguza. Umepunguza mambo ya tax na sasa zile umeongeza budget State House 69 billion, 69 million. Ati chakula inapikwa State House, watu wanakula, watu wanaomba, wakina Mackenzie wanaingia huko wanaomba, matokeo ndio hiyo ya Shakahola. Mimi nataka niambie Ruto, wananchi si wajinga na sisi si wajinga, na tunaona ile kitu inafanyika. Waandishi wa habari wanatuambia kila time hiyo serikali kuna watu wako ndani wanatuambia ile kitu inaendelea. Wewe endelea kufanya sarakasi, na baba alisema ya kwamba anakujua, utapiga kelele pale, utakuja choka tu, kwa sababu ukiangalia mambo ya ugatuzi, jana uliulizwa swali simbo ya kwamba mambo ya ugatuzi, unataka kufinya mambo ya ugatuzi ama uko tayari kuinua mambo ya ugatuzi? Ni kama yani, Ruto ulionekana kuwa mtoto jana, umeenda kuhojiwa na bado una argue na watu wale waandishi wa habari. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, licha ya kujiita doctor, ninafikiria hii mambo hii.